Ya, mambo vipi?
Fresh.
Kama kaa.
Wana milioni 10 tena leo.
Milioni 10 ongeza milioni ngapi? 20 zinakuwa milioni 30 ya mama. Tumeweza kuikwapua, tumechukua kihalali. Pesa ya serikali inaliwa na wananchi. Pesa ya serikali hailiwi na wanyama. Hii ndo maana halisi ya wananchi. Kwa hiyo tumeweza kuchukua hela nyingi kutoka kwa mama. Lakini tunasema bado kwa sababu tuna michezo mingine ambayo inafuata. Tuna mchezo wa away na Mazembe, lakini tuna mchezo wa home na Monastir. Pesa itazidi kuwa nyingi upande wa tutachukua pesa nyingi kutoka kwa mama kwa sababu uwezo tunao, timu yetu iko vizuri, inacheza, inashambulia na tunakaba, yaani timu iko vizuri, ndio maana tumeshinda leo na kuweza kuchukua hela nyingi na pointi 3.
Zungumza kwamba nyinyi mnakula pesa kihalali, kwani wenzenu milioni 10 sio halali?
Ni pesa chache sana ukiangalia hata aina ya magoli wanaofunga ni magoli ya papatu papatu. Kwa mfano unaweza ukaona mechi ya dhidi ya Vipers na mechi dhidi ya Vipers tena. Ni wazi kwamba lile kundi nimegundua kila mtu ana kibonde wake. Raja Casablanca amepiga wote kwenye lile kundi. Ni wazi wote vibonde wa Raja. Lakini Simba kibonde wake ni Vipers. Ameshamalizana naye, amevuna alama 6 kutoka kwa kibonde wake. Amefunga magoli mawili na pointi 6 kwa kibonde wake. Lakini Horoya naye ana kibonde wake. Kibonde wa Horoya ni Simba. Amevuna alama 3 na ushindi wa goli 1. Nina uhakika mechi ya marejeano atakuja kushinda Horoya dhidi ya Simba kwa sababu yeye anakuja double chance, ashinde au asuluhu. Lakini Simba atahitaji kushinda. Shida kitakachosumbua Simba, wanakutana na timu ambayo inaweza kufunga. Horoya ndio timu pekee kwenye lile kundi imeweza kumfunga goli Raja Casablanca. Hakuna timu yoyote iliyomfunga Raja goli zaidi ya Horoya. Kwa hiyo
Goli mbili hii kwa yai.
Yes, ni ushindi mzuri ambao tulitarajia tunaweza tukaupata dhidi ya Real Bamako kwa sababu mechi ya kwanza tulitoka suluhu. Game ambayo kiukweli ilituvunja nguvu kimtindo, tulisikitika sana. Ila ndo mpira na hii michuano kila mtu ashinde kwake. Kwao wamepata suluhu, lakini kwetu tumewapiga bao 2.
Okay.
Sisi kwetu ni ushindi mkubwa sana ambao tulikuwa tunatarajia kupata mbele ya Real Bamako.
Safari ya kuelekea robo finali ni kama sasa inakuwa nyepesi kwenu, mmebakiza mechi moja nyumbani kabla ya kwenda Kongo dhidi ya TP Mazembe. Kama mtapata matokeo dhidi ya Monastir ni kama mtajihakikishia kutokana na alama ambazo mtakuwa mmemwacha TP Englebert Mazembe. Unaona utakuwa ni mchezo aina gani?
Mechi itakuwa ngumu, ngumu sana. Unajua wale Monastir, US Monastir ni timu ambayo imeshinda michezo karibia yote na imesuluhu mmoja. Kwa hiyo hiyo sio timu ya kusema unakuja kuifunga, na ndio timu ambayo inaongoza kundi letu mpaka sasa. Lakini na sisi kama tukiwafunga na sisi tutafikisha alama ambazo wanazo. Wao wana alama 10, sisi tuna alama 7. Kwenye mchezo unaofuata tunacheza nao. Kama tukishinda tunafikisha alama 10 na sisi. Kwa hiyo tutaingia kwenye sio kufuzu tena. Tutaingia kwenye mbio za kuongoza kundi. Yeah. Kwa hiyo tutakuwa tunatafuta nafasi ya kuongoza kundi kwenye kundi letu, sio tena kufuzu kama tukimfunga Monastir.
Performance ukitazama unaona ile ndoto yako ya kuvaa medali inaenda kutimia?
Ndoto ipo kwa sababu ukiangalia aina ya timu zilizopo kwenye upande wa CAF Confederation Cup, lakini ukiangalia zile timu alafu ukiangalia na Yanga inavyo perform away, inavyo perform home, ni wazi kabisa Yanga ni tishio katika michuano ya CAF Confederation Cup, hususan tutapokuwa tumevaa uzi mweusi, inakuwa Yanga inakuwa ni hatari sana. Uzi ni unbeaten, haujawahi kufungwa. Yaani tokea tumeanza kuvaa uzi wa Yanga mweusi hatujawahi kupoteza mchezo wala kusuluhu. Mara zote tumekuwa tukishinda. Kwa hiyo ni plani nzuri ya uongozi kuweka jezi nyeusi nyumbani. Na tunaamini dhidi ya Monastir tutamfunga mabao mengi kwa sababu nimeona mechi zao nyingi, madhaifu yao ni makubwa. Wao wanategemea set pieces ambazo sasa hivi tunaziclear vizuri. Mabeki wako vizuri.
Kama penalty ya Bangala ingekuwa goli, maana yake ingekuwa kwa Mkapa tunapiga 3-3. Vipi unaizungumziaje penalty?
Mbili zinatosha kwa sababu tuko tuna pointi 7 lakini tuna mabao mawili kwenye msimamo. Kwa hiyo hatuna loss ya magoli. Tuna magoli mawili lakini pia tuna pointi 7. Kwa hiyo tunafurahi kuwa pale, lakini timu inachokifanya ni kitu kikubwa sana. Tunaendelea kudeserve ushindi ambao tumekuwa tukishinda kila siku.
Jana umetazama mechi ya mtani, goli moja, lakini tuliona mambo yalikuwa magumu kweli mpaka dakika 90. Unasema unadhani Simba mwaka huu wanafeli wapi?
Simba kwanza wanafeli maeneo yote. Ukiangalia katika ulinzi Simba beki yao ya kawaida. Ukienda katika eneo la viungo katikati ni wa kawaida. Mbele washambuliaji ndo kabisa wamelala.
Lakini pia mifumo ya kocha Robertinho so mifumo mizuri. Kama anapanga yeye, anakuwa anapotea kwa sababu wachezaji wake baadhi unaweza ukaona Chama huwa anacheza namba 10, ni mzuri akicheza pale, tofauti akitokea kulia au kushoto. Yeye anamweka winga, Saido anamweka katikati namba 10. Anavyocheza Saido, yani namna anavyocheza Saido namba 10 ni tofauti na anavyocheza Chama namba 10. Kwa hiyo timu inajikuta high press kulingana na umri wa Saidi Ntibazonkiza kuwa mkubwa, sio mnyumbulifu kama Chama akicheza namba 10. Mifumo yao ni migumu. Yes.
Neno moja kwa wananchi Makame.
Tuendelee kuja uwanjani tu. Tule mtoli, nyama ziko chini.
Chama na msungai, Chama na msungai jana.
Sikuangalia mpira jana. Sikuangalia.
Kuangalia jana?
Sikuangalia game.
Bwana.
Yeah, sikuangalia.
Sana Makame.
Sijaangalia. Hapana, sijaangalia.
Shukrani sana.
Poa.